Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Hapa tukienda kumwongelea Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, kocha kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo kocha huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuacha ripoti kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ripoti hiyo ilikuwa ikionyesha orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine hato wahitaji kuwatumia katika msimu mpya 2023 2024, ambapo mpaka sasa tunavyoongea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari tumeshaanza kushuhudia wachezaji wakiwagwa, ambapo mpaka sasa tunavyoongea wachezaji ambao wameweza kuagwa ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Augustine Okrah Magic, ambapo Simba wameweza kuachana naye. Mchezaji mwingine wa pili ni mchezaji Victor Akpan, mchezaji wa tatu ni Nelson Okwa, mchezaji wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara Momo, mchezaji wa tano ni Beno Kakolanya, mchezaji wa sita ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, mchezaji wa saba ni Gadiel Michael Mbaga na mchezaji wa nane ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo Simba kwa sasa kinachoendelea ni kuwatakia wachezaji kila laheri huko endako. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashitua watu wengi ni ile ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu Robertinho Oliveira, ambapo ripoti hiyo imelionyesha jina la mchezaji Clatous Chama Triple C kwamba hatomtumia katika msimu mpya, msimu 2023 2024, na kuomba kwamba uongozi uweze kumalizana naye kwa sasa na kumwachia aondoke. Lakini mara baada ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuona ripoti hiyo, baadhi yao wamechukizwa na kitendo cha kocha huyo kuliandika jina la Chama kwamba hatomuhitaji. Sababu za kocha huyu Robertinho kuto kumtumia Chama ni kwamba anaona Chama anapooza mchezo, Chama hana kasi, na yeye kocha huyu falsafa yake ni kucheza soka la kushambulia kwa kasi. Anapendezwa sana na anavutiwa sana na wachezaji kama Peter Banda, Pape Sakho kwa jinsi ambavyo wana kasi. Kwa hiyo kwa mwamba Lusaka, Clatous Chama kwa upande wake ameweza kulipendekeza jina hili kwamba hatomtumia katika msimu mpya wa 2023 2024. Sasa viongozi wa klabu ya soka ya Simba baadhi yao wanajadiliana, kwa sababu ikumbukwe Chama mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, kwa sababu alijiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili kwa msimu wa mwaka 2021 2022 na aliweza kusaini kuitumikia Simba miaka miwili. Kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni kwa sababu amebakiza nusu msimu ili mkataba wake kuweza kumalizika. Kwa hiyo Simba walikuwa katika maongezi na kiungo huyu kuweza kumwongezea tena mkataba wa miaka miwili, lakini tayari kocha ameweza kutoa tamko kwamba hatomtumia. Kwa hiyo za ndani kabisa viongozi baadhi yao wanataka kumpa mkataba Chama wakiamini kwamba Chama anaweza kukaa Simba kwa muda mrefu, na kwa upande mwingine kocha anaweza akafanya makosa na kutimuliwa muda wote. Kwa hiyo Simba wao kwa upande wao bado wanashikilia msimamo wao wa kumbakiza Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu wanaamini Chama ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo bado watampa ile heshima na kutokumwacha. Lakini kwa upande wa kocha ndio hivyo, kwa upande wake ameweza kupendekeza Chama aweze kuachwa katika kikosi cha Simba, kikosi kipya. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, taarifa za kocha Robertinho kulipendekeza jina la Chama miongoni mwa wachezaji ambao wanataka waachwe katika dirisha hili kubwa la usajili, wewe una nchi ya kuongelea? Embu shuka chini hapo eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.